Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuanzia asubuhi mpaka saizi, naamini nchi za Gulf zote zilikuwa zimeshika roho mkononi wakisubiri zile saa 48 alizotoa Trump zifike na waone kama kweli Marekani wataipiga tena Irani na Irani watarejesha mapigo kuharibu sehemu zote muhimu katika maisha kila siku ya binadamu. Kuwa Iran itakuwa kiza kimeenea kupigiwa sehemu zao za mafuta na umeme, na wao watapiga Gulf. Sasa saa 48 zimepita na alhamdulillah, Trump ametoa tena, ametoa tangazo kwenye ukurasa wake ambao wanasema ameandika herufi kubwa tupu, na Al Jazeera nadhani watu wa kwanza kukamata hili na wamerusha duniani kote, watu wote wamesoma, wameona kuwa wamesitisha kwanza, wanasema kwa muda kuangalia hali ikoje. Asubuhi mpaka sasa hivi nilipofanya kipindi changu cha kwanza imepita karibu saa 12, na katika mtakumbuka, katika video yangu niliyofanya asubuhi niliuliza kuwa Trump amekuwa mwenda wazimu Hitler wa karne hii. Lakini haya ndio hali ilivyo. Ningependa nikumbusheni kitu hapa ambacho kilitokea mwaka wa 1962 kinafanana kabisa na hali hii. Madege ya Kimarekani yalikuwa yanaruka juu ya Cuba ya ujasusi. Waliona Cuba wanajenga missile, na habari zilizopatikana ni kuwa zile missile, makombora yalikuwa yametoka Urusi kwa Nikita Khrushchev. Nitakuonyesheni kitabu hapa. Hicho kitabu hiki hapa cha Nikita Khrushchev, wanasema Khrushchev Remembers, ndio jina la kitabu. Kitabu cha zamani sana, na Khrushchev hakuweza kukichapa hichi kitabu. Urusi alikismago, yani alikipitisha kwa njia za panya mpaka kafika Marekani, na Marekani kikafanyiwa tafsiri na kikachapwa na kikawa kitabu maarufu sana. Ni memoir zake, kumbukumbu zake anaeleza, na anaeleza yeye Khrushchev kwa nini walitaka kujenga missile Cuba. Anasema Khrushchev kuwa Cuba ilikuwa nchi ndogo, imefanya mapinduzi, Marekani hakuyapenda mapinduzi haya na ikawa wanawapiga vita. Wakaona njia ambayo sisi tunaweza kuwasaidia Cuba, Fidel Castro, ni sisi kumpa nguvu ya kufanya ya kujilinda kama Marekani watathubutu kuwashambulia. Wakaona njia ambayo nyepesi ni kuwapa wao makombora. Sasa Marekani, rais alikuwa Kennedy. Kennedy akafanya kitu wanaita blockade, yani alizuia. Kulikuwa na meli za Kirusi zinakwenda Cuba kupeleka makombora, akasema blockade. Lakini ile neno blockade wakalibadilisha likawa wakasema ni kuwa wameweka karantini, kuwa hakuna meli ya Kirusi manowari kupita kipande hiki kwenda Cuba kuwapelekea hayo makombora. Na wakijaribu kuvuka mstari, waliweka mstari pale, wakijaribu kuvuka mstari huu majeshi ya Marekani yatazamisha hizo manowari.
Sasa angalia, Urusi ni mbali sana na Cuba. Cuba ni jirani sana na Marekani. Florida na Cuba ni kama nadhani kilomita labda 60 na. Kristo akasema hapana, sisi tutapita. Na Wamarekani wakatoa kitu kinaitwa ultimatum. Wakasema mkifanya hivyo basi mjue sisi tutashambulia manuari zenu. Nini maana yake hii? Kama Marekani walishambulia manuari za Cuba, ni kuwa sasa wanakwenda kwenye vita, na si vita tu kama vita vya pili vya dunia. Sasa wanakwenda kwenye vita vya nuclear, na hii dunia nzima ilisimama inatweta kuangalia hili jambo litamalizika vipi. Kwa siku 13, meli zile manuari zinakuja na Cuba na Wamarekani wameweka majeshi yao, wanasema standby, kwa lolote kalitokea tunaingia kwenye vita. Sasa turudi kwa Trump. Trump sijui niseme nini, lakini naona labda nitawaachia wachambuzi wakubwa waseme kuwa kaingia uoga au akili nzuri imerudi, akili yake sasa imekaa timamu. Kulikuwa na shaka wangu mmoja marehemu sasa hivi Shabud Maalim alikuwa anasema muomba Mwenyezi Mungu akupe akili iliyotimia. Maana akili iliyotimia ni ile ambayo inafanya mambo ambayo si ya kujidhuru wewe ama kuwadhuru watu wengine. Sasa sijui kama watafiti wakubwa watasemaje kuwa Trump kaona ile hali halisi ya Iran kuwa si watu wa kutishwa, kuwa waliodhamiria watalifanya. Basi hiki ni kipande kidogo tu nikuwa nataka nikuelezeni, tutizame tuone mwisho hili jambo litakuwaje. Lakini kitu kimoja ni kuwa Wairani ni watu ambao wana historia kubwa sana katika kuipigania dini yao, na wanajua wao kwa nini wanachukiwa na Marekani kiasi hiki. Ni kuwa wao wamesimama sawa sawa na hawana wanayemwamini zaidi ya Allah Subhanahu